Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Sahihi TV, nikiwa ni mimi Keita kama Tozi nilipota kutoka Sahihi TV, na leo nipo live maeneo ya Chasimba huku Tegeta, Dar es Salaam, nikiwa na bondia wa michezo ya boxing ama masumbwi kwa jina maarufu anaitwa Tatiana. Yes, atakuja kuelezea namna gani kuhusu michezo ya masumbwi inavyopigika kwa ujumla. Yote tutayapata kwa Tatiana, bondia Tatiana Ezekiel. Asalamu alaikum Tatiana.
Waalaikum Kristo, mambo?
Poa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Hapo ndo umefika.
Hapo nimefika pahala pake.
E, mara pake vipi lakini?
Safi. Tatiana, wewe ni Mkristo eh?
Ah, mimi ni Mkristo, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo, nilizaliwa kwenye dini ya Kiislamu. Mimi ni Mkristo pure.
Wewe ni Mkristo pia, lakini ulizaliwa kwenye dini ya Kiislamu.
Ah, so kweli. Mimi ni Mkristo na nakanusha hiyo kwa sababu naweza kusema kwamba ni Muislamu labda nipate mahusiano ya kunifanya mimi nibadilike, lakini nimezaliwa kwenye Ukristo, nimezaliwa kwenye Ukristo.
Mkristo pia. Ah, kumbe mahusiano anaweza akakubadilisha ukahamia upande wa pili.
Of course, kwa sababu upendo siku zote huwa unamfanya kubadilika mtu.
Umenistua hapo ulivyosema kwenye mahusiano, kwa sababu mara nyingi sana mabondia kama nyinyi watu wanaogopaga sana hata kuwapasuaga kidogo, lakini umeweka wazi na umetoa fursa kwa vijana kwamba wasio waoga, ama nimemaanisha vibaya?
Haujamaanisha kitu chochote kibaya. Kwa sababu gani? Sisi mabondia tunapigana ngumi professional boxing, ngumi za kulipwa, kuna amacha, kuna wachezaji mpira pia. Mahusiano tunayo na tunapenda pia, na tunaumia na tunalia vibaya sana.
Kabisa. Acha bwana, kumbe unalia kwa mapenzi.
Kabisa. Kwenye mapenzi ndugu yangu tunalia sana tu.
Na mikazo yote hiyo.
Ah, kabisa, mikazo ulingoni, kwenye mapenzi ni tunalegea.
Kabisa jamani, mmemsikia huyo ni Tatiana, championi wa michezo ya boxing kutokea jimu ya Man to Man pale Tegeta, Dar es Salaam. Yes, ameelezea machache hayo. Tunataka kumuuliza kuhusiana na gemu yake ambayo alikwenda kupambana jana jana, of course, si ndio?
Ya, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 9, ila kidogo ikawa imetokea changamoto kidogo.
Yeah.
Changamoto ilikuwa ni nyingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumove on mpaka tumefikia hapa tulipo, na pia promoter yetu Mama Mwakagenda, Sofia Mwakagenda kafanya kazi nzuri mpaka hapa tulipofikia leo hii, katupambania sana, ila isingekuwa kama sio yeye tusingekuwa labda tumeshapigana hizo ngumi zenyewe.
Na kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana mpaka kuwaweka ulingoni bwana, wewe na mpinzani wako ni Sara Alex kama sikosei, si ndio?
Yes, yani kafanya kazi kubwa sana mpaka tumeingia ulingoni, mimi Sara Alex, bila kumsahau Flora Machela, Sia Meshak, Happy Daudi, Suzana Maheng, unaona, na pia bila kumsahau sana championi wangu Grace Mwakamele yupo Mbeya pale pamoja na Asili.
Yeah.
Siwezi kuwasahau, ila wametupambania sana kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza tulitoka safari ndefu mpaka kufika kule. Yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwani swala la usafiri, ulingo pia ulichelewa kufika, na ndio maana ikatulazimu sisi kupigana tarehe 8 mwezi wa 9.
Ambayo game rasmi official ilikuwa ni tarehe ngapi?
Official kabisa ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 9, ambayo main card yetu ilikuwa ni Mandonga na Mada Maugo.
Kabisa kabisa. Hilo pambano lilikuwa live katika mkoa gani? Mimi nafahamu pengine mtu anayekuangalia kupitia kioo cha Sahihi TV anasikia mazungumzo yako, lakini hajui pambano lilipiganwa wapi.
Pambano alikuwa Dar es Salaam, pambano lilikuwa mkoani, ilikuwa Geita, na ndo ilikuwa official Geita kwa ajili ya kuchangia kaya maskini, kuzichangia na bima za afya wazee na watoto. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Sofia Mwakagenda katupa nafasi ya kwenda kupigana tena. Mpaka hapo tumeipa sapoti moja kubwa sana, na mpaka hapa sasa hivi tulipofikia.
Hongera sana, hongera bwana kiongozi wetu ambaye umemtaja kwa kufanikisha mambo yote hayo. Tukirudi kwenye mchezo, kwenye gemu ya kwanza iliyopita ikiwa wewe na Sara Alex katika michuano ambayo ilifanyika pale Arusha. Ulikuwa umepigika kwenye ule mchezo, lakini mashabiki zako walitegemea kuwa raundi hii utakwenda kumfanya kitu kibaya, yani kulipiza kisasi kwa yale ambayo yalitokea kwenye gemu iliyopita, lakini haikuwa hivyo. Pengine unaweza kutuambia mchezo ulikuwaje na matokeo kwa ujumla hapo uwanjani Geita?
Kwanza changamoto ni kubwa, na pia vitu vingine siwezi nikavielezea sana, kwa sababu asilimia kubwa ya mchezo, asilimia kubwa sisi mabondia pia huwa hatukubali kupigwa. Nadhani uko unaelewa. Mimi ni bondia, ni mzoefu, ni professional boxing, napigana ngumi na sina uoga. Sparring mimi napigana wanaume, napigana wanawake pia, lakini kanizidi ujanja na maarifa yeye, na ndio maana akafanya kuonesha ubabe wake. Ila kwa sasa hivi namwambia Sara Alex, kwa kipindi hichi tumepigana ulingoni, nishakujua udhaifu wako uko wapi, kifuatacho nitakupiga kama begi.
Maneno hayo uliyaongea mara nyingi kwenye pambano lililopita, uliongea hivyo hivyo na ukawaahidi mashabiki kuwa raundi hii utakwenda kukinukisha, lakini matokeo yamekuwa bila bila, sio kama ile ilivyokuwa au ambao ulivyopanga. Sasa tulitaka kujua kuna kupoteza sana kwenye mapambano haya. Vipi wewe kwenye rate yako ya mchezo wa boxing, pengine inaweza ikawa na madhara au hizi game zimekuwa fair tu hazileti madhara katika upande wa boxing link yako?
Boxing yangu pia sasa hivi nahisi ina madhara sana, kwa sababu boxing yangu sitaki kabisa, yani sikutaka kwamba nipigwe game mbili, ila kwa sasa hivi na mechi mbili ambazo nimepoteza tena kwa huyo huyo mtu Sara Alex, kwa sababu sijawahi kupoteza kwa bondia yoyote ile, ila naamini kuwa kwa nyingine Sara tutakutana tu, hata kama isipokuwa ni leo, kwa miaka ijayo, labda miaka miwili mbele ijayo, lazima hii mechi ngumu kwangu. Sara Alex, Tatiana Ezekiel, mechi ya mimi na wewe ni ngumu sana, na ndio maana mechi ikishawekwa inakuwaga ni ngumu sana, na watu wengi huwa wanafanya kuiongelea. Na kitu kingine pia ambacho tunaweza kuzungumzia mimi Sara Alex, usijipe ushindi, one mistake one go.
Maneno ya kishujaa umejipa, lakini tukirudi kwenye mchezo bado unapoteza katika nafasi zote, japo unajipa wewe mwenyewe maneno ya kujifariji, ila uoneshi kasi ya mchezo wako ukiwa uwanjani pale na kubadilisha matokeo ili kuwania katika kile kitu ambacho unakizungumza hapa leo sasa hivi.
Siwezi kuonesha kwamba mimi sio mdhaifu cha kwanza, na nimepigana mwanamke mwenzangu na siwezi kuwa mdhaifu kamwe.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yeye kacheza amasha. Sawa, mimi ni professional boxing na mechi zangu ambazo nimeshapigana ziko hapo box link. Na yeye ndo kama hivyo kashapigana amacha kafanya nini? Kwani nimempa usumbufu? Kwani asingenipiga KO? Yes, ni mzoefu.
Ndio.
Sasa kwani kashindwa kunipiga KO? Wewe kama mwandishi nakuuliza, wewe si mdaku babu? Tunaulizana hapo. Kwa nini imekuwa hivyo kashindwa kunipiga nini? Kwenye mechi ya kwanza nilikuwa niko na majeraha, kashindwa kunipiga nini? KO.
Ndio.
Na sasa hivi hebu angalia kwenye ile mechi, kwa nini nimetoka niko fiti? Kwa sababu gani? Na kashapigana nini? Amacha nini? Alishakuaga kashapigana amacha, kashakimbia kwenye nini zile nini mbio zile. Kwa nini hajanipiga KO? Ina maana mimi ni professional boxing, najiamini, najielewa pia. Na Sara Alex kwa kipindi hichi kishawekwa mkanda sasa hivi hatoki nao. Kashanipiga mara ya pili, kwa sasa hivi mimi natoka na mkanda na kuja nao nyumbani. Na ndo mara ya kwanza na ndo itakuwa ya mwisho kunipiga yeye. Na hii ni nafasi yake ya mwisho namwambia.
Safi, ujumbe na imani utakuwa umemfikia Sara Alex. Vipi kwa mabondia wengine ambao wenye uzito kama wako, unawaambiaje kuhusiana na mchezo wako?
Kwenye uzito wangu nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kasha niamsha salama, kwanza toka nilivyotoka kule mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu. Pia tarehe 28 mwezi huu wa 9 napigana Jessica Mfinanga, ila pia ajipange, mimi sio bondia kuchukuliwa poa poa. Natoka hapa Chasimba iko hapa juu sana kijijini kwetu huku.
Ndio.
Unaona sisi tunakula ugali na miguu ya kuku, lakini nguvu zake zinazotoka kwenye mwili wangu sio poa poa, na asinichukulie poa poa sana. Yeye kama anaamini kuwa kaliweka game mezani, asitegemee kwamba atakuja kunipiga kirahisi. Alivyotegemea kwamba labda mimi nipoteza mechi kule wapi Geita au Arusha kule, asitegemee kuwa nitapoteza mechi kwake. Katoka South Africa kashachezea sana. Kwangu mimi ninavyoposti posti nasema kwamba anapigana South Africa, anapigana na mbongo mweusi, mimi mweusi. Yes white, tunapigana pale. Wanajiita team lose, mi team winner. Timu ya ushindi. Yeye anajiita kwenye Instagram yake team nini? Team lose, timu ya kushindwa.
Team lose.
Kwa nini wewe ujiwekee team lose? Yaani mimi team winner, team man to man boxing, timu ya ushindi kabisa.
Timu ya ushindi kabisa. Safi kabisa. E bwana, ujumbe na imani umewafikia mabondia wote ambao mpo kwenye uzito wa Tatiana Ezekiel. Madhaifu yake msiyatumie vibaya, maneno mmeyasikia hapo kwamba yuko fiti na anaelekea kwenye pambano lingine hapo kesho kutwa. Yes, utaendelea kumfuatilia na utaenda kuiona kazi yake atakayoionyesha katika hilo pambano. Yes, ongea machache bwana Tatiana.
Mimi ni champion wa kike professional boxing, naitwa Tatiana Ezekiel. Ngoma ngumu mzee, ukipigana na mimi lazima ujiandae. Mimi sio kupigwa KO wala kitu gani, ukija kwangu lazima ujipange. Pia napenda kumtambulisha bondia wangu anaitwa Lampard 55. Tuko Chasimba sana hapa mtaani kwetu mzee. Sisi ukitupiga sana tumetoka sare, ukitupiga sana kama umetupiga sana. Iko hivi, mechi ngumi inatoka tarehe 10 mwezi wa 10, mechi inapiganiwa na Manga pale Sky, inapigana pale Lampard juu ya Saidi, zitapigwa pale ulingoni. Oya, bondia wangu mimi ni handsome boy, lakini ulingoni hachekeshi wala hamlembeshi mtu. Mi bondia wangu nampandisha mwenyewe, alafu ukishaona kwamba kama mechi ngumi inakuja kwa kwangu mimi mwanamke, basi na kwake pia haiwezi kuwa laini sana. Tukutane pale tarehe 10 mwezi wa 10 pale pale Team Man to Man Boxing Club, mechi itakayopiganiwa pale ndani ya gym man to man. Pia tukutane na mwandishi wa habari Keita Sahihi TV, bila kumsahau Sister K Kidawa, bila kumsahau Amina AK pamoja na wanangu sana 55 hizi hapo Kwa umoja sana tuna
Moja.